Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiuni, Yesu huokoa.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kimekuwa ni baraka mkubwa sana kwako. Nikukumbushe kwamba kama una ushuhuda ambao unatamani tuweze kuusoma hapa moja kwa moja, uweze kutuma katika email address ambayo inapita hapo. Hiyo ndiyo email maalum kwa ajili ya ushuhuda, na tunaendelea kuzikusanya shuhuda zenu. Ninahitaji zitakapofika zile za kutosha, na tunazichuja kwa sababu kuna nyingine ambazo baadhi ya mambo mtu anajisikia huru kusema, lakini sisi tunapoyatazama tunasema haya hayafai kwa ajili ya watu wote kusikia. Kwa hiyo tunajaribu kuyaweka vizuri ili yaweze kufaa kwa ajili ya wale ambao watasikiliza. Nikiwa na maana ya kwamba sio vizuri, kuna shuhuda nyingine ambazo ukizitazama zina uzito kabisa kiroho, lakini jinsi mtu alivyoandika, mtu anayesikiliza ule ushuhuda, na jambo hili ni la hatari, anaweza akadetect akajua kwamba huenda huyu ni fulani ambaye anasemwa hapa. Kwa hiyo kwa taratibu za kulinda pia yule mtu, japokuwa ana hamu ya kushuhudia, tutaweka kile ambacho Mungu ametenda, lakini kuna baadhi ya vitu tutavipunguza ili kuweza kuendelea kutunza kile ambacho tunasema ni usalama wake au privacy yake au usiri wake. Kwa hiyo tunajaribu kuzipunguza zile ambazo tunaona zina hiyo hali, lakini zile ambazo ziko moja kwa moja tu hazina shida, zinaenda kama zilivyo kama kawaida, hakuna shida yoyote. Leo nina somo ambalo nimekuwa nikiliahidi kwa muda mrefu ya kwamba nitaligusa, na ni kuombe hapo ulipo umuombe Mungu akusaidie, Mungu akupatie jicho la kiroho, akupatie masikio ya kiroho ili uweze kusikiliza na kuelewa, alafu baadaye uweze kufanyia kazi katika maisha yako. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa upendo na neema yako. Asante kwa siku hii ya leo. Mtoto wako ambaye leo umempa neema ya kusikiliza kipindi hiki. Najua watu wako masaa tofauti, asilimia kubwa ya watu walioko Afrika Mashariki wanasikiliza kipindi hiki wakati wa saa 4 ya usiku, lakini najua kuna maeneo mengine ni mchana kabisa kama sasa hivi hapa, wanaendelea kufuatilia kipindi popote pale walipo. Wote tuunganishe kwa kitu kimoja ili tuweze kuisikia sauti yako kwa namna pekee. Lakini leo ikiwa ni siku ya kuponya moyo wa mtu na kumpigisha hatua moja mbele ya kiroho kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa nini baadhi wanatoa na hawaoni baraka au lakini hawabarikiwi? Haya ni maswali ambayo watu baadhi wanajiuliza. Ukitazama katika hali yetu ya Ukristo, kuna wakati ambapo tunakumbana na mambo na tunashindwa kupata majibu yake kama inavyotakiwa, na tunapokosa yale majibu, mara nyingi tunakimbilia tu kunyamaza. Ukiangalia watu wa kale wapo katika makundi kama hayo. Kuna wale ambao walikuwa wanamwendea Mungu na kumwambia hisia zao kama zilivyo. Mojawapo ni Ibrahim, mojawapo ni Daudi, mmojawapo ukitazama alikuwa ni Eliya. Alikuwa wanakwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu zile hisia jinsi zilivyo ndani ya moyo wao. Si kana kwamba Mungu haoni, lakini mimi ninashawishika, ninaamini ya kwamba Mungu anapenda mtu ambaye ni muwazi mbele zake. Hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa kuwa hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwamba Mungu hakijui. Lakini katika ufalme wa Mungu, mtu anapoeleza kile ambacho kweli anajisikia katika moyo wake, anafungua mlango wa kuweza kuelewa zaidi au kupelekwa mbele kiroho zaidi. Nakupa mifano kadhaa katika watu katika Biblia ambao unaweza ukaona kama wakorofi, jeuri, lakini walikuwa wakweli mbele za Mungu na wanatajwa kama mashujaa wa imani. Eliya anamwambia Mungu juu ya hali yake ya kiroho. Amemwona Mungu katika ukuu wake na ukubwa wake wote, ameshusha moto. Lakini Eliya hamwelewi Mungu ambaye ameshusha moto na kuchoma ile sadaka, na Eliya akapewa nguvu ya kuangamiza manabii wa Baali. Lakini huyu Mungu anaruhusu mwanamke mchawi anaitwa Yezebeli anamfukuza Eliya.
Ni kweli tunamuona Eliya kama mtu ambaye alionyesha udhaifu kwa kukimbia, lakini pia Eliya alikuwa hamuelewi Mungu kwa nini akubali Eliya atishiwe na mwanamke mchawi. Wakati mwingine kushindwa kwetu au maono yetu tunavyoona mambo, tunapodhani ya kwamba Mungu ametuacha, kumbe wakati mwingine ni makosa yetu wenyewe ndiyo yanasababisha baadhi ya mambo yatupate, wala Mungu hahusiki. Lakini unapokuwa mkweli, Mungu anakufunulia, unajua ulipoanguka na unajua namna ya kurekebisha. Lakini cha pili, kuna wakati hatuelewi njia za Mungu, utendaji wa Mungu. Mungu kuna wakati anafanya jambo na unaweza usielewe utendaji wake, lakini kwa vile ni Baba unamwachia, maana ana akili na hekima kuliko wewe. Ndio sababu Yesu akatufundisha katika kuomba, anasema nanyi mnaposali salini hivi, akatuanzishia Baba yetu, yani tumtambue Mungu kama Baba anayetujali. Hakuna baba yeyote ambaye anamtakia jambo baya mtoto wake. Lakini mwisho wa ile funzo la sala anasema mapenzi yako yatimie. Kwa lugha nyingine, kile ambacho Baba yetu wa mbinguni anatutakia ni chema siku zote. Ndiyo maana yake hiyo. Sasa angalia maisha ya Eliya jinsi yalivyokuwa. Nimekupa tu mfano wa Eliya peke yake. Eliya anakimbia, Mungu baadaye anamuuliza Eliya, unafanya nini hapa? Eliya anapoongea na Mungu anamwambia Mungu, kwa hiki ambacho nimekiona heri nife. Yuko mtu ambaye unanisikiliza na unakuwa na mawazo kama hayo. Lakini Eliya alipokuwa mkweli mbele za Mungu, Mungu akamwonyesha njia. Sikia nikwambie kitu ambacho naamini katika moyo wangu kabisa. Ninaamini ya kwamba idadi kubwa ya watu ambao wanajiua ni matatizo ya msongo, ni changamoto za akili, ni afya ya akili. Lakini naamini pia kwamba huyu mtu ambaye ana hali ya kutamani kujiua, kama akipiga magoti na kumwambia Mungu ukweli ya kwamba ninatamani kufanya kitendo hiki maana naona hiki na hiki na hiki, ninaamini kwa 100% Mungu atampatia mlango wa kutokea. Shida ni kwamba walio wengi wanapofikia ile stage hata hawaoni tena Mungu kwamba anaweza kuwasaidia, na walio wengi wanaona kama vile hakuna suluhisho tena. Lakini wale ambao waliona mwanya mdogo wa kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, hata kama mawazo mabaya yaliwajia, waliweza kushinda. Tuje katika masuala ya ibada. Kuna watu wanaingia katika ibada wakiwa na lengo fulani. Sasa lile lengo lisipotimizwa au alisipoliona linatoka katika maisha yake, anaacha ibada. Kwa hiyo huyu mtu ameingia kwenye ibada lakini ana lengo. Hii tunaita ni ibada ya muamala, transactional. Haendi kwa kumstahilisha Mungu, anaenda ili aweze kupata kitu fulani. Sasa hii ndivyo inavyokuwa pia katika masuala ya utoaji. Masuala ya utoaji yamehubiriwa sana makanisa yote. Watu wanahubiri sana habari ya utoaji. Changamoto inakuja hapa. Wapo wanaohubiri habari ya utoaji si kwa lengo la kuwafanya watu wamwabudu Mungu kwa matoleo, bali ni kuwafanya watu waweze kutoa ili mhubiri apate kipato. Kwa hawa pia wapo kwenye hilo kundi. Mtume Paulo anawataja habari zake. Anasema wengine wanamhubiri Kristo kwa faida. Anasema lakini mimi sijali, kikubwa ni kwamba Kristo anahubiriwa. Kwa kuna muumini ambaye atamsikiliza huyu mhubiri ambaye lengo la kuhubiri matoleo ni ili yeye apate, na huyu muumini akafanya kwa lengo la kumwabudu Mungu, huyu muumini atabarikiwa. Lakini huyu mhubiri atawajibishwa na Mungu mwenyewe. Sasa acha hiyo kama ilivyo. Kuna wengine wamehubiriwa kwa usahihi kabisa, lakini bado hawazioni zile baraka. Makosa yako wapi? Leo ndio ambao tunakwenda kuyatazama haya yote tuweze kuyaelewa vizuri, makosa yako wapi hasa. Sasa sikia, unapotumia kamera, mimi hapa natumia kamera ina rekodi kipindi. Hii kamera ikiwa katika mikono ya mtu ambaye ni mtaalamu wa kutumia kamera, hii kamera ikiwa katika mkono wa mtu ambaye si mtaalamu wa kutumia kamera, matokeo ya video yanakuwa tofauti kabisa. Lakini kuna vigezo vingi vinatazamwa hapa. Njoo angalia bunduki. Nimekuwa nikitoa mifano sana ya bunduki au bastola. Bunduki ikiwa katika mkono wa askari ambaye yeye kazi yake ni askari kabisa aliyefundishwa mafunzo ya jeshi, kwa kule Tanzania tunasema jeshi la wananchi wa Tanzania, kule Uganda wanaita UPDF. Amefundishwa vizuri. Bunduki hiyo hiyo iko kwenye mikono ya askari ambaye ana mafunzo machache, matumizi yake ni tofauti. Kwa kilichobadilika sio bunduki, kilichobadilika ni mtumiaji. Ndivyo hivyo hivyo katika masuala ya kiroho. Nimewambieni kila mmoja hapa ni mtoto wa Mungu. Mungu hana upendeleo. Lakini ni kwamba wewe una utambuzi gani juu ya uhusiano wako na Mungu? Hicho ndicho kinachoangaliwa sana. Sadaka inaweza kuwa ni moja katika watu tofauti tofauti. Mmoja akatoa akabarikiwa, mwingine akatoa na asibarikiwe. Na mifano iko mingi Katika Biblia ambayo Yesu mwenyewe ameitaja, katika Agano la Kale imetajwa, unaona yote ilivyo. Na hiki ndicho ambacho nataka leo ukione ili usije ukarudia haya makosa tena. Mwanamke mjane ambaye alikuja kutoa sadaka senti 2, Yesu akasema ndiye ametoa kuliko wote. Lakini Biblia inasema kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanatoa mafedha mengi sana ya kutosha, wakaleta pesa nyingi sana. Lakini Yesu yeye mwenyewe ambaye ndiye anayeangalia, ni Mungu katika mwili, yuko pale anaona kila kitu, akamsifia mtu aliyetoa senti 2. Anasema ndiye ametoa kuliko wote. Lakini katika mahesabu ya kanisa siku ile, aliyekuwa ametoa ndogo kuliko wote alikuwa ni yule mwanamke. Lakini kwa mahesabu ya mbinguni, yeye ndiye aliyetoa kubwa kuliko wote. Kwa nini inakuwa hivi? Anasema kwa kuwa hakubakisha chochote nyumbani kwake katika fedha, kila alichotoa ndio ilikuwa senti zake za mwisho zote. Kwa hiyo alimpa Mungu yote. Kwa nini hawa wanaambiwa kwamba hawakutoa chochote mbele za Mungu? Ni kwa kuwa walibakisha vingi wakatoa kidogo. Anza kuangalia tofauti jinsi inavyoanza kutokea hapa sasa. Tulia. Watu wanapokuja kwenye hii hoja wanasema, kwa hiyo Mungu ina maana kwamba hathamini wingi. Wingi haupimwi kwa kile unachokitoa kanisani. Wingi unapimwa kwa kile ulichobakisha nyumbani. Hiyo ndio kanuni ya kiroho. Tutaendelea kutazama hapa, nakupa tu vionjo, baadaye tutaangalia na mafungu yake vizuri. Njoo angalia mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami alikuwa anatembelewa na Elisha mara kwa mara akiwa na Gehazi. Yule mama akaamua kumjengea Elisha nyumba. Hasa mtu wa Mungu anapokuja akitembea mji wetu hakuna haja ya kulala kwa shida. Akamjengea nyumba, akamwekea na taa, akaweka na kila kitu. Mtu wa Mungu kila anapokuja akakaa pale. Siku ambapo Elisha amefika pale kwa mwanamke Mshunami, akagundua amejengewa nyumba, amewekewa kitanda, amewekewa na taa, moyo wa Elisha ukamgusa. Kwa kuwa Elisha ni mtumishi wa Mungu, akamwambia Gehazi, kamwite huyu mama tuweze kumbariki. Siku zote alikuwa hawambariki, lakini siku ile kuna kitu ambacho Mungu yani kimetokea mpaka Elisha anatumia karama ambazo Mungu amempa kubariki wengine. Yani umepewa, lakini unaweza ukatumia au usitumie. Mwenye jicho la kiroho na sikio la kiroho anaweza kaelewa ninachomaanisha. Ndipo akaitwa yule mwanamke. Mwanamke alipoitwa, yeye akamwambia, mimi nakaa kwa watu wangu wenyewe, nina cheo. Na cheo, yule mama alikuwa ni mwenye cheo. Kwa lugha nyingine nataka kumwambia Elisha, mimi wakati nakujengea hii nyumba sikutaka upendeleo wote, ila nilifanya hivi kwa kumwabudu Mungu wangu mimi kupitia wewe. Siwezi kumuona Mungu hapa, ila mimi nakuona wewe. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana yake hiyo hasa. Kwa hata wewe unapotoa sadaka kanisani, sijui mmeweza kuchangia fedha kwa ajili ya kwaya, sijui mnajenga kanisa, wengine kule mna michango kwa ajili ya kusaidia wachungaji wenu usafiri, magari na nini. Kinachokusukuma kufanya hivyo ni nini? Kama ni ili watu wakuone ya kwamba umetoa, umechemka. Lakini kama ni kumwabudu Mungu, kwa vile huwezi kumuona Mungu ila unaiona kwaya. Huwezi kumuona Mungu lakini unaona watoto wa Pathfinder. Naongelea kwa Wasabato, wanajua Pathfinder ni nini. Wale wengine wa madhehebu mengine mnaonisikiliza mnajua kwa makanisa yenu hivyo vikundi vya watoto vya watu wazima jinsi vilivyo kanisa. Ndio unaviona vile. Kwa hiyo unatenda vile ukimtendea Mungu, hapo umefanya ibada. Kama pale umeona mwinjilisti wenu anaenda kuhubiri kwa shida, ana baskeli imechoka, mkaamua kwamba si bwana tutamnunulia mwinjilisti pikipiki au tutamnunulia mchungaji wetu gari au nini kimekusukuma kuchangia ile? Kama lengo lako ni ili mchungaji akuone wewe ni mtu mzuri, hutapata thawabu. Lakini kama lengo lako ni kumwabudu Mungu, na sasa huyu ni mtumishi wa Mungu, ndicho kitakachokupata, utalipwa. Biblia inasema yeye ampokee nabii kwa vile ni nabii atapata thawabu ya nabii. Kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 10 tumekuwa tukitumia hili fungu sana kuelezea mambo ya zaka, na baadhi wamekwambia nimetoa zaka lakini sijaona matokeo. Relax, utaona jinsi mambo yalivyo. Ni kweli kabisa, andiko liko wazi. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Andiko liko plain, ndivyo linavyosema hivyo, lakini Biblia usitafsiri kama novel. Biblia usitafsiri kama kitabu cha mashairi. Biblia itafsiri kama kitabu cha kiroho, kwa sababu kuna lugha za kiroho, kuna misamiati ya kiroho, kuna hizo tunaita ni ishara, lugha za ishara za mafumbo ziko hapo. Usipozielewa utaanza kuwa kichaa kwa kumlaumu Mungu, kumbe tatizo ni wewe hukuelewa.
Mungu anabariki uwakili wa uaminifu. Hata hivyo, utoaji ni kanuni yenye taratibu zake. Kukosa matokeo ni ishara ya kukosea taratibu. Utoaji haukukusudiwa kumshawishi Mungu kwa lazima, manipulation. Baraka si mara zote za kifedha au tangible, za kushikika. Utoaji ni ibada, imani, kujisalimisha na ushirika na Mungu. Hicho ndicho ambacho kinaitwa utoaji hasa. Unapoelewa utoaji katika muktadha na hii dhana, ndipo utakapoingia kwenye utoaji utaanza kuona matokeo. Elewa vizuri, na nitakuwa nikigusa huko alafu na kuonyesha mifano kwenye Biblia. Twende kwa upande wa Eliya. Unamkumbuka mwanamke wa Sarepta ambaye historia yake tumeisema sana. Yule mwanamke alimpokea Eliya. Eliya akamwambia, nipe chakula nile mimi kwanza, maana Bwana asema hakitakauka. Yule mama hakugeuza kauli. Kilichomfanya aamini ni kwa sababu alijua anaongea na nani. Huyu anayemwambia ni nani? Ndicho kilichofanya aamini na akaona matokeo yake. Njoni mkaangalie kwenye Agano Jipya. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas kazi yake kubwa ilikuwa ni kushona nguo. Lakini katika hicho alicho nacho hakuangalia matajiri wengine waliokuwepo na nini. Yeye alifanya kile alicho nacho. Na wewe nitazama, fanya kwa mujibu wa kile ulicho nacho. Usitafute na kujipa stress kutenda mambo makubwa ambayo huna. Dorcas akawa anachukua nguo zake, anashona kwa mkono wake, anawapatia yatima ambao hawana wazazi. Na alikuwa hana lengo kwamba ngoja nitoe ili baadaye nikifa nifufuliwe. Haikuwa lengo lake. Lengo la Dorcas ilikuwa ni kuwasaidia yatima na wajane. Full stop. Hana nia nyingine moyoni. Ameamua kuwa mkono wa kuume wa Mungu. Ameamua kutumiwa na Mungu. Tunaposema sisi ni mwili wa Kristo, ina maana ya kwamba kila mmoja ni kiungo katika mwili wa Kristo. Unaweza kuwa mdomo. Usilazimishe mtu ambaye yeye ni mkono awe mdomo. Ndio sababu hata kuna vingine viona mitandaoni saa nyingine sema hivi watu hawaelewi. Anakuambia mbona hamsemi hiki? Mbona kile kimetokea hamsemi? Usimlazimishe mtu ambaye yeye ni mkono ukamfanya kuwa mdomo. Kuna wengine ni midomo, ngoja waseme. Kwa hao watasema kwa sababu ni midomo. Kuna wengine ni miguu kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo huyu mama yeye kazi yake ilikuwa ni kusaidia, ndio lengo lake. Lakini matokeo yake alipokufa ndipo walikuja kugundua kwamba Dorcas ameunga mkono watu wengi, maana wale watu walimuita Petro ili aje kumwombea na Dorcas akafufuka. Na hili tukio huwezi kuona likitokea kila mahali, maana kuna watu wanakuambia mbona sasa leo hatuoni watu wafufuliwa. Mungu anafanya matukio sio kwa entertainment, ni kwa lengo la kufundishia. Kuna funzo kubwa wakati ule. Sasa sio hivyo tu, kuna mengine utayaona huko mbele. Mungu anaahidi baraka za kweli, ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa na wala huwezi kusema kwamba hiki hakipo. Na nimesema Mungu anaahidi baraka za kweli na Mungu ni mwaminifu kabisa. Hebu tuangalie kidogo ahadi za Mungu na uhalisia wake. Biblia inafundisha mara kwa mara kwamba ukarimu na uaminifu hualika baraka za Mungu. Ukweli huu usikataliwe wala usipindishwe kuwa injili ya mafanikio, prosperity theology. Sasa kuna injili za mafanikio ziko huko nje ambazo zinaelezwa. Nimesema zile injili wakati mwingine zimetumika kwa lengo la kumfaidisha mzungumzaji. Sicho ninachokiongolea siku hii ya leo. Leo ninaongelea kitu ambacho ni halisi, ni cha kimungu. Na halisi ya kimungu ni hivi: Mungu ameahidi baraka kwa mtoaji. Full stop. Huwezi kupindisha hilo. Kitabu cha Mithali sura ya 3 fungu la 9 na la 10 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Biblia inaposema kitu ni ukweli, kwa hiyo hatuwezi kupingana na hili. Ukweli ni kwamba unapomheshimu Mungu kwa mali zako na kwa mazao yako ya awali, malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitajazwa kwa wingi. Kwa hiyo kuna baraka katika utoaji, lakini watu wanakimbilia tu kwenye utoaji bila kuangalia taratibu za utoaji. Amesema mheshimu Bwana. Kwa hiyo kumbe utoaji wako sio transaction, hufanyi biashara na Mungu, ila unamheshimu Mungu. Mtu yeyote mwenye heshima darasani, mwanafunzi mwenye heshima darasani, mtu mwenye heshima kazini, kuna vitu automatic yule bosi wake anatamani kumfanyia kwa sababu ya ile heshima. Na Mungu yuko hivyo hivyo. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, usije ukasahau hilo. Kwa hiyo tuna divinity ndani yetu, tuna uungu ndani yetu. Ule uungu ndani yetu unatufanya tuwe na tabia za kimungu pia. Na hivi ndivyo Mungu alivyo.
Angalia kitabu cha Ibrania sura ya 6 fungu la 10. Anasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Unaona jinsi maandiko yako wazi kabisa. Hakuna mtu yeyote ambaye ametenda kazi ya utoaji, ukarimu, akawasaidia watu wa Mungu ambaye atabaki kama alivyo. Baraka za Mungu zipo. Mungu ni mwaminifu, hakosei. Paulo anasema maana Mungu si dhalimu. Anasema kama Mungu ataacha kukubariki wewe ambao umefanya matendo mema, umepanda mbegu nzuri, kwa hiyo Mungu basi ni dhalimu. Lakini Mungu ninayemtumikia mimi, ninajua katika tendo lolote jema ulilolifanya kuna baraka yake ipo. Lakini swali, kwa nini wengine hawazioni? Tutaangalia huko mbele. Kwa hiyo kwanza tukubaliane, kuna kubarikiwa katika kutii kile ambacho Mungu amesema. Kuna baraka katika utoaji, kuna baraka katika ukarimu, kuna baraka katika kila kitu ambacho Mungu amesema ukifanya iko hivyo, lakini usiingize wazo la kibiashara. Tuendelee vizuri. Luka sura ya 6 fungu la 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Unaona maandiko jinsi yote yanavyounga mkono hoja. Hapa anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwa hiyo andiko liko pale pale, usije ukasahau. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi hivi mara kwa mara kwa njia ya television, nimekuwa nikisema hili na kulirudia mpaka kuna siku nikaongea kwa uchungu, nikasema ninaposema haya ukienda kuyafanyia kazi, wewe ukipata zile baraka, sio kwamba mimi nitafaidika kitu, anayefaidika ni wewe na watoto wako. Lakini hapa hatuongelei hoja ya kufanya ili ufaidike, ila tunaongea hoja ya kumtii Mungu kama alivyosema, na katika kumtii Mungu kuna baraka. Simple. Hivyo ndivyo ilivyo. Na niwaambieni, nakutana na watu wengi huko ninapozunguka maeneo mbalimbali. Nakwambia mchungaji, nimesikiliza masomo yako, nimefuatilia, naona sasa hivi niko hapa. Lakini wakati huu nakutana wengine ambao wananiambia bado naendelea kumenyeka, bado naendelea kuteseka. Kwa lazima tuangalie wote hawa, lakini tukubaliane ya kwamba Biblia ni kweli, haisemi uongo. Zaburi 112 fungu la 5 mpaka la 6 anasema, heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa. Hata awaone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Hili andiko halijakosewa. Mungu ni mwaminifu. Sikia sasa nikwambie hili andiko litazame vizuri. Ukisikia neno heri maana yake amebarikiwa. Sasa sikia, heri atendaye fadhili na kukopesha. Mtu yeyote ambaye anatenda ufadhili, anayewafadhili watu wasiostahili, ndio maana ya fadhili hiyo. Alafu mtu yeyote ambaye anakopesha, ukiona ambaye anakopesha, ukiona mtu ambaye anakudhulumu, mtu ambaye ulimkopesha pesa zako na anakudhulumu na hakurudishi, ukijua hili andiko jinsi lilivyo, hutapambana, maana unajua anakubariki yeye bila kujua kinachokufanya usifikie pazuri. Umekuwa mlalamishi. Fulani ana pesa zangu hataki kunirudishia, fulani amenifanyia hivi, Mungu amfanyie. Kazi yako ni kulaani. Sisi tumeumbwa kubariki. Lakini kingine cha msingi anasema atengenezaye mambo yake kwa haki. Wewe umepewa uongozi kwenye kampuni, kwenye serikali, wewe ni waziri, wewe ni katibu mkuu, wewe ni CEO kwenye kampuni, wewe ni manager. Tenda haki, usiumize watu. Kwa sababu katika nafasi uliopewa, katika madaraka yako uliopewa kama kiongozi, kama kuna watu unawadhulumu, kama kuna watu unawaumiza, vile vilio vyao vitakurudia. Hii ni kanuni ya kibiblia, huwezi kuikwepa. Alafu anasema hataogopa habari mbaya. Mtu anayetenda mema yote ambayo tumeyasema, ndiye anafadhili watu, anakuwa mkarimu, anatenda haki, ukisikia kufadhili, niongee na nyamba, mmepewa vyeo katika makampuni na mashirika mbalimbali, ina maana kuna wakati mwingine anaweza kukujia mtendakazi na ametenda kosa, unajua kabisa hili ni kosa. Usije ukaambia tu atengenezee mambo yake kwa haki. Haki lazima isimame. We, ni kweli haki lazima isimame, lakini Biblia hiyo hiyo inasema heri mwenye rehema, maana atarehemiwa. Kwa hiyo wakati mwingine msaidie mtu badala ya kumwangamiza na watoto wake.
Hicho kitu kitakurudia. Sasa twende tuone kanuni ilivyo sasa. Kwenye Zaburi ile 112 fungu la 5 mpaka la 6. Anasema hataogopa habari mbaya. Biblia haisemi hatapata habari mbaya. Zitakuja lakini hataogopa. Biblia haisemi kwamba hatapata majungu. Watakutengenezea majungu, watayapika, lakini kila ukijaribu kuyatengeneza, kuna sadaka zako ulitoa kwa yatima, kuna sadaka zako ulitoa kwa maskini, kuna sadaka ulitoa kwa kanisani, kuna makanisa ulijenga kwa lengo la kumwabudu Mungu, sio kwa lengo la faida. Zile zitakutetea. Kwa utagundua kwamba hoja sio pesa, hoja ni nia. Lakini kuna matokeo. Sasa kwa sababu kuna matokeo, lazima tuyaseme matokeo, lakini tuwe tahadhari kwamba mtu asije akafanya kama biashara. Sikia twende vizuri, anasema moyo wake umethibitika, hataogopa hata awaone watesi wake wameshindwa. Kwa nini? Ametaja kule chini mwisho, nimekuambia zile sadaka zinakutetea zilizotolewa kwa nia ya haki. Anasema amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Hey, hivi hujaona hiyo picha tu mpaka hapo ulipo? Mungu akusaidie uweze kuelewa. Anasema asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka, tamaa ya wasio haki itapotea. Kwa mpaka wale wasio haki, watesi wako wote wataona jinsi Mungu anavyokutetea, mpaka wengine watakuita mchawi. Wapo watu wameshaitwa hivyo wengi tu, lakini ukimuuliza kwambia mimi sijui uchawi ni nini. Lakini ni kwa sababu kuna vitu watu wanashangaa, mbona tunamfanyia hivi haiwezekani, tumetega hivi imeshindikana. Wewe unapomfanyia huyu mtu, kuna bibi kizee yupo kijijini anamshukuru, maana huyu mtu alimpelekea mabati na yule bibi sio mtoto wake wa kuzaa, ila huyu bwana alipopita tu moyo wake ukamgusa, akaumia moyoni, akasema haiwezekani bibi akakaa hapa, mimi nitamsaidia. Kuna mtu unajaribu kupambana naye, lakini kile kibweta ambacho kanisani kinatumika kuhubiria Injili, yeye ndiye alidonate na hakutaka watu wajue, alifanya kwa siri. Kwa wewe unapoendelea kupambana naye huku, kule watu wanahubiri kwenye kile kibweta, kuna cheche zinatoka zinapambana. Sasa huu ukweli, kumbuka pale mwanzo nimesema huu ukweli jinsi ulivyo, uliwafanya watu wengine walivyoujua wakaanza kutoa sadaka kama transactional, kama biashara. Hilo ni kosa tena. Usifanye kwa lengo la kibiashara, fanya kwa kumwabudu Mungu, mheshimu Bwana. Usikose msingi wa somo letu tulivyoanza pale mwanzoni. Hicho ndio kitu cha msingi ukizingatia sana. Mimi ninayeongea na wewe nimesema hubiri ambalo nitalihubiri, lakini haligusi maisha yangu, nitakuwa msanii. Hiki ninachokuambia nimekiona katika maisha yangu. Bwana amenitendea maajabu, mambo ambayo Mungu amenitendea mengine nikisimulia huwezi kuyaamini. Nilipokuwa kwenye kambi la Mwenge kule jijini Dar es Salaam, ndugu zangu kule Tanzania wanajua hili. Nilisema hadharani, nikamwambia hata hapa kwenye makambi Mungu amenitendea kitu ambacho nikiwaambia hamwezi kuelewa. Walijua tu baadhi ya watu wachache ambao ilibidi ule mbaraka upitie kwao waweze kuona, wakajua kumbe anaongelea hiki. Ndivyo ilivyo. Usione kwamba na mimi kuna wakati katika mfuko wangu au akaunti yangu haiko, unasema hivi na kuna siku anakosa hela. Kuna saa akaunti yangu haina hela kabisa, na wakati natakiwa nitoe msaada mahali. Ninachofanya ni kwamba nasikiliza moyo. Moyo wa huruma ukinigusa, ninapambana kama vile kitu ni cha kwangu. Kumbuka nisema moyo wa huruma, sio moyo wa biashara. Usije ukachanganya mafaida. Moyo wa huruma. Unapoingiwa na moyo wa huruma, unapoguswa, Mungu atusaidie sana. Wakati naanza huduma hii ya mitandaoni, niliwaambieni kwamba microphone yangu ya kwanza nilinunuliwa na Muislamu Mwarabu Oman, ambaye ni mwongeaji wa Kiswahili vizuri, na siku aliona nilikuwa natumia simu kurekodia na sauti ilikuwa ni mbaya, akaamua kununua microphone. Yule mtu, mimi ningekuwa ni Muislamu mwenzake, tungesema ananunua kwa sababu ya Uislamu, lakini mimi ni Mkristo na yeye ni Muislamu, na yeye yuko kule Oman, anafuatilia tu mtandaoni, ameona kwa sababu anaongea Kiswahili kama sisi kwa asilimia kubwa. Kwa akafuatilia tu akaona huyu mtu ngoja nimsaidie. Alikuwa na kila sababu ya kutosaidia kwa sababu ya tofauti za kidini. Mnakumbuka huwa nikiongea mambo nasema inapokuja hoja ya kusaidia watu, usiwaulize dhehebu lao, usiulize dini yao, angalia mguso wa moyo, maana ule mguso wa moyo ndicho Mungu anachotaka ukifanye, na hicho kina thawabu yake. Baraka za Mungu zinaweza kujumuisha mambo yafuatayo: ulinzi, hekima, fursa, amani, ukuaji wa kiroho, utulivu wa familia, kuridhika na tuzo za milele.
Baraka katika maandiko ni pana kuliko pesa peke yake. Kwa hiyo kuna ambao wanakuambia sijaona baraka, lakini kwa sababu zipo hawazioni. Wao wanaamini kwamba akisaidia mtu mapesa yatashuka, kwa sababu lile andiko la hata isiwemo nafasi ya kutosha au la halijatafsiriwa inavyotakiwa vizuri. Kwa hiyo ndio maana wanatafsiri katika mtazamo. Tutaona huko mbele na maana zake vizuri. Tuangalie makosa katika utoaji ambayo watu wengi wanayafanya. Nimesema ya kwanza kabisa ni utoaji wa kibiashara ambao mwanzoni nimeuelezea vizuri. Utoaji wa kibiashara hii ni transactional giving, yaani unatoa kwa lengo la kibiashara, sio kutoa kwa lengo la ibada, sio kutoa kwa sababu umesikia mguso wa moyoni kama Mungu anavyokugusa wewe. Unatoa kwa sababu unataka, una lengo, una target fulani. Sikia maneno haya. Hatari ya utoaji wa kibiashara transactional ni huu ufuatao. Kwa nini fikra za kibiashara zinadhuru imani? Unapotoa kwa mtazamo wa nikitoa nitapata nini, unawasha sehemu ya ubongo inayoitwa amygdala, kituo cha hofu. Hii inafanya ubongo wako kubaki kwenye hali ya hatari, ikiongeza homoni za msongo wa mawazo, yani cortisol. Mpaka saikolojia inakubali ya kwamba utoaji transactional hauna baraka, ila unaongeza msongo, kwa sababu uko kwenye mkao wa kusubiria Mungu atanipa nini. Nimeanza kutoa zaka kwa uaminifu, Mungu atanipa nini? Unaanza kuangalia sasa Mungu atanipa nini. Kwa hiyo unakaa katika staili ambayo ni ya kuskani mazingira na usalama wako, kwa hiyo unakuwa kwenye hofu zaidi kuliko amani. Uelewa potofu hasa watu wa kisasa. Baadhi ya waumini huchukulia utoaji kama mkataba wa kibiashara. Nikimpa Mungu lazima anizidishie pesa sasa hivi. Mtazamo huu unageuza ibada kuwa muamala wa kibiashara. Na hili ndio kosa wengine wamefanya. Kwa kuanzia leo unanitazama, kama umeangukia katika makosa haya, anza kutubu kuanzia leo. Anza kutubu. Biblia haifundishi hayo kabisa. Biblia haifundishi kwamba Mungu anaweza kuchezewa kihisia au kushawishiwa kwa lazima. Huwezi kumanipulate Mungu. Biblia haifundishi kwamba zaka ni formula ya kichawi au ya kimiujiza ujiza ambayo ukifanya hivi inakuwa hivi. Biblia inafundisha kanuni za rohoni ambazo huangalia nia ya mtoaji. Ndio maana hata mpagani akitoa kwa heshima ya Mungu, akatoa zaka kwa kumheshimu Mungu kwa jinsi alivyofundishwa, anapokea baraka. Mnamjua Kornelio? Hakuwa Mkristo, alikuwa mpagani wa Kirumi, lakini alipofundishwa kidogo tu habari ya matoleo na sala, vitu viwili tu, yule jamaa alikuwa hajui vitu vingi, yeye anajua tu kusali na kutoa, mwisho wa kunukuu, na akavitenda kwa uaminifu mpaka malaika akamtokea. Lakini hakuwa na lengo la kwamba ngoja nitoe ili malaika aje. Hapana, haikuwa lengo lake. Makosa ambayo yanafanywa na wengi ni yapi? Ni makosa yafuatayo. Nimetaja hiyo moja hapo, transactional, lakini ya pili ni utoaji wa kifisadi. Kutoa ili kufunika dhambi au kumsafisha mtoaji mbele ya watu. Hili ni kosa, kwa sababu mtu ana pesa nyingi kanisani kuliko watu fulani na ana makosa aliyoyafanya, na huyu mtu inabidi atoe pesa, anatoa pesa nyingi ili kufunika yale makosa. Huu ni utoaji wa kifisadi, huu utoaji una laana. Kwa hiyo mtoaji yeyote ukijiona umepigwa kwa sababu ya hiki, ujue makosa ni haya, ulitoa kwa lengo la kufunika makosa yako. Malizana na Mungu kwanza, tubu mbele za Mungu, na kama kuna watu uliowakosea waombe msamaha, sadaka yako inakuwa safi. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22 Mungu anataja hili. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ukiendelea kusoma kwenye hilo andiko, nafikiri fungu la 23 kama sijakosea, anasema uasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa usije ukafikiri Mungu anahongwa kwa kutoa hii ili uweze kukava kitu fulani. Malizana na Mungu, na dhambi msamaha wake ni kwa damu ya Yesu, sio kwa pesa wala sio kwa sadaka. Wengine pia wana kitu ambacho ni makosa makubwa, inaitwa utoaji wa mashindano. Kutoa ili kuonekana ya kwamba una kipato kikubwa, ya kwamba alipotaja vile mimi nitoa kiasi hiki, mimi nikamzidi fulani, fulani aliposema hivi na mimi nikatoa kiasi hiki. Hivyo ndivyo watu wanavyoenda nayo, wanaenda nayo, wanaenda nayo. Haya, utoaji wa namna hii hauna baraka. Nakumbuka tukiwa pale Parkland, kanisa la Parklands Nairobi, wanakumbuka vizuri hili. Siku ile ambayo tunachangia kanisa, tulisema kila mmoja atoe kutoka moyoni kwa jinsi anavyosukuma. Watu walitoa, na bado watu wa Parklands, kwa kuwa najua mnanisikiliza, ninarudia tena kuwahimiza wote waliotoa zile ahadi zao, timizeni ahadi zenu kwa uaminifu kabisa.
Lakini kitabu cha Mithali sura ile ya 6, Mathayo sura ya 6 fungu la 3 mpaka la 4 anasema, amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Angalia hiki anachokisema hapa. Watu wengi waliposoma ile andiko wakasema basi haitakiwi hata tuweze kuandika zile, mnapo makanisa yako tofauti, lakini najua Lutheran na Wasabato wana kastaili fulani kanafanana kwa kutolea kwenye bahasha. Kwa hiyo baadhi wanakuambia usiandike kwenye bahasha, maana inatakiwa mkono wako huu usione. Kama unaitafsiri literally kama mkono, basi wakati ulipokuwa unatoa ile sadaka, jicho hili liliona, akili ilijua, na kama akili ilijua, basi na huku pia palijua. Anachoongelea mkono anamaanisha usifanye sadaka kuwa matangazo. Hiyo ndio ilikuwa maana. Nilikwambia mwanzoni maandiko yanatumiwa katika lugha ya kiroho, lugha ya fumbo. Na wakati ule ukiangalia muktadha wa Mathayo sura ya 6, Yesu anaongelea habari ya watu ambao walikuwa wanatoa sadaka, wanapiga panda kutoa matangazo. Jamani, kesho ninatoa sadaka ng'ombe 100. Anatoa matangazo kabisa. Na wengine pale katika mahekalu yao wakati wanapoingia walikuwa wanatangaza, haya fulani anakuja sasa na kiasi. Ndio Yesu anawaambia wanafunzi wake, hii staili msiifanye. Hii staili msifanye. Kwa nini? Yesu anasema mkifanya hii staili watu watawasifia kwamba nyinyi ni watoaji wazuri. Na watu wanapowasifia nyinyi ni watoaji wazuri, thawabu ya watu ikitolewa, thawabu ya Baba haiji. Ndio ilikuwa hoja kubwa ya Yesu hapa. Kuna utoaji tunaita utoaji wa mabaki. Huo pia unachangia watu wasione zile baraka. Kutoa kile kilichobaki baada ya vitu vingine, na ni makosa ya watu walio wengi. Unapoitazama vizuri kanuni ya utoaji wa zaka kwenye Agano la Kale jinsi ilivyowekwa, utagundua kwamba kwanza kabisa, msije mkachanganya mafaili hapa. Utoaji wa zaka hauhusiani na agano au agano la Musa, Mosaic Covenant, haina uhusiano. Wakati agano la Musa linapokuja na Torati inapokuja, imekuta zaka ipo. Kwa mtu yeyote ambaye anaongelea habari ya agano jipya, asije akaiweka zaka katika vitu ambavyo viliondolewa katika agano jipya. Na watu wao wanachanganya sana. Kuna vitu havijabadilishwa na maagano, wanataka wavifanye vibadilishwe na maagano. Agano la Musa halikuwa ndilo lililoleta zaka. Zaka ilikuwepo hata wakati wa Ibrahim. By the way, baadhi ya watafiti wanasema hivi, zaka imeonekana hata katika ibada za kipagani. Kwa hiyo walikuwa nayo hata wao huko nyuma kabisa. Kwa ni kanuni ya asili. Sasa inakwendaje? Wakati Mungu anamwelekeza Musa namna ya kutoa zaka ili awaelekeze Waisraeli, aliwaambia kwamba sehemu ya 10 hiyo inaitwa zaka. Na anasema wakati ule, kwa sababu ile jamii ya kifugaji, akawaambia utawahesabu wanyama wako. Katika muktadha huo wanyama, sasa utahesabu wanyama wako. Anasema yule wa 10, kila apitaye chini ya fimbo wa 10 ni wa kwangu. Hebu angalia jinsi ilivyo. Kwa hiyo 1, 2, 3, mtu anahesabu, haendi kula, anahesabu kabla hajala yeye. Akifika yule wa 10, pap, anaweka pembeni, ni zaka. Chunguza vizuri hicho kitendo. Unaweza ukadhani kwamba Mungu amesema ujitangulize wewe, lakini kiukweli hajasema ujitangulize wewe, amesema umtangulize yeye. Kwa sababu angalia, anakuambia kabla hujala unatakiwa ufanye nini? Kabla hujala wale ng'ombe wako, kabla hujala wale kuku, anasema ufanye nini? Anasema hesabu. Utakapohesabu katika wale kuku, yule wa 10 ni zaka, ni wa kwangu. Umeona jinsi inavyokwenda? Kwa anayepewa kwanza wa kwake ni nani? Ni Mungu, ndipo wewe uje utumie. Lakini tunachofanya wakati mwingine tunatoa mabaki. Baada ya kutumia tumeshakula, ndipo nasema jamani, hivi hatuna sadaka leo kabisa hapa. Hakuna sasa toa tu yoyote. Kwa tayari wewe umebonyeza button ya C, unataka kwenye skrini paandikwe B, na unagoma kabisa, mbona ndio sijaona C? Umebonyeza wapi? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu lile la 4, kabla sijasoma kuna kitu nataka ukione kuhusu Kaini. Wale mnaofuatilia kwa njia ya television mnaweza mkaona hapo. Tuangalie utoaji wa mabaki na tuangalie mtazamo wa Kaini. Kwenye Mwanzo sura ya 4 fungu la 3 anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Twende vizuri, angalia hiyo. Kaini Hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Twende vizuri, nenda fungu la 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Umeona kuna tofauti hapo mpaka hapo? Yaani mpaka hapo hujaona tofauti. Kuna tofauti iko hapo. Tofauti iko hivi. Turudi fungu la 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Simple, mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hayana sifa yoyote, ni mazao ya ardhi, mwisho wa kunukuu. Muone mwenzako katika sura ya 4 fungu la 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Umeona sifa? Hakusema tu wazao, anasema wazao wa kwanza. Umeona ile mabaki sasa? Yuyu mwingine alitoa mabaki, huyu anamtanguliza Mungu. Wale wazao wa kwanza wote akasema hawa. Mnakumbuka tulisoma andiko linasema mheshimu Bwana kwa malimbuko, kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Na baadhi ya watu wamekuwa wananiuliza, mchungaji, sadaka ya malimbuko ni ipi? Sadaka ya malimbuko ni zao la kwanza la kitu chako. Kwa wale ambao ni wakulima, malimbuko ni yale mazao ya awali yanayotoka mwanzoni mwanzoni yale. Kabla wewe hujaonja uone kwamba haya mahindi yakoje. Anasema yale mahindi ya awali awali ndiyo malimbuko, ndiyo mazao ya kwanza. Yale ni sadaka, sio zaka, ni sadaka unapeleka. Wewe kama una ng'ombe wako, ule uzao wa kwanza kwanza ule unaona wamezaa uzao wa kwanza kwanza ule unaitwa sadaka. Malimbuko ni yale mazao ya kwanza ya kwanza yale. Kama ni mshahara, ni mshahara wako wa kwanza wakati umepata kazi. Yaani ndio malimbuko haya. Sasa usije ukaniambia sasa kama nimechukua ile malimbuko alafu baadaye nakuja tena kuhesabu na zaka tena. Huyu Mungu ndiye aliyesema, sio Mmbaga, ni Mungu. Kwa sababu ni Mungu amesema, yeye ukaamua kumtolea Mungu malimbuko, toa malimbuko, alafu kuja tena utoe zaka katika mahesabu yako, ndipo ghala zako zita. Lakini usitoe kwa lengo la, ila toa kwa lengo la ibada, la kumheshimu Mungu. Kwa hiyo tofauti ukiangalia Abeli na Kaini wanatoa vitu tofauti kabisa. Kaini alileta idadi, lakini Habili alileta ubora. Tofauti haiko kwenye bidhaa pekee, bali kwenye imani. Ndio maana kwenye Waebrania sura ile ya 11 fungu la 4 inasema hivi. Utaisoma tu kwa sema kwa imani, kwa imani, kwa imani Habili. Lakini Waebrania 11 fungu la 4 inafanua kuwa Habili alitoa kwa imani, Kaini alitoa muamala. Alileta kile alichohisi kinafaa bila unyenyekevu wa dhabihu inayowakilisha Kristo. Baadhi leo wana wa Kaini ni wana wa Kaini, wanatoa mabaki au wanatoa kisheria bila kuisalimisha nafsi zao kwa mwenye enzi. Ibada. Unapoenda kutoa sadaka, usitoe sadaka kama kanuni ya kawaida ya kanisa lako. Nenda kama unavyomwabudu Mungu. Ni wakati wa sala ya moyoni, ni wakati wa kuomba ndani ya moyo wako, ni wakati wa kuongea na Mungu wako, maana ni wakati wa ibada, ni eneo la kukutania. Kosa lingine ni utoaji wa manunguniko. Utoaji wa manunguniko. Baadhi ya watu wanatoa huku mioyo yao ina manunguniko. Wanatoa kwa lazima, sio kwa kupenda. Ndio sababu zile sadaka za kutishana, za kupigana mikwara, ni kweli pesa itatoka, pesa itatoka kubwa tu, lakini mtoaji habarikiwi. Kwa sababu kanuni inagoma, kanuni inakwambia mtu atoe kwa hiari, atoe kwa furaha, atoe kwa moyo uliokunjuka. Lakini akitoa kwa sababu anaogopa, ametishiwa, milango imefungwa, watu wameambiwa hakuna kutoka hapa mpaka mtoe. Wanatoa ili watoke, lakini hawatoi kwa ajili ya kumwabudu Mungu au kuguswa na kazi ya Mungu ambayo inatakiwa. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 fungu la 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Angalia, anayependwa ni nani? Ni anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, si aliyelazimishwa hata kidogo. Angalia Kiswahili cha kisasa jinsi kilivyoweka andiko hilo hilo. Anasema kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua, kwa moyo, wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Umeona kanuni ilivyo hapa? Kutoa kwa furaha, yaani unatoa huku ukishangilia. Na moja ya tiba kubwa sana ya kufanya mtu alale kwa usingizi ni kutoa, alale usingizi mzuri ni kutoa kwa moyo. Ndio. Mtu yeyote ambaye anatoa kwa moyo analala usingizi, mpaka sayansi imeprove, tafiti zimefanyika kabisa.
Lakini mtu anayetoa kwa manunguniko ni msongo anaongeza. Hebu tuangalie sayansi kidogo. Ukarimu unaobadilisha ubongo, hiyo ni tafiti za kisayansi. Utoaji wa imani huwasha mfumo wa neva wa utulivu, ukipunguza cortisol na kuachia oxytocin, homoni ya uaminifu na uhusiano. Hii inasaidia ubongo kuelewa kuwa ukarimu ni salama na wa asili. Nenda ukajaribu hili jambo, nenda katoe kwa furaha. Furahia kuwa baraka kwa mwingine, furahia kuwa baraka katika kazi ya Mungu, furahia kuwa baraka katika kubariki wengine wanaopata shida, wanaohuzunika. Uwe sehemu ya baraka, utaona jinsi ambavyo utakuwa na furaha. Kitabu cha Counsels on Stewardship ukurasa wa 196 anasema Mungu haangalii kiasi kinachotolewa, bali anaangalia upendo unaochochea zawadi hiyo na uaminifu wa mtoaji. Umeona inakwenda pale pale, nimekuambia kinachoangaliwa nini kilikusukuma ukafanya. Na pale mwanzoni nimeelezea kila mtu na msukumo wake, ili uweze kuelewa ni msukumo upi una baraka, ni msukumo upi hauna. Nimekuambia kama unatoa kwa lengo la ibada, kama unatoa kwa vile umeguswa na jambo, umehuzunishwa na watoto yatima ambao hawana nguo, ukaamua kuwasaidia, ila sio ili watu wakuone kwamba wewe unatoa. Umehuzunishwa. Umehuzunishwa unapoona watumishi wa Mungu wanateseka wanapofanya kazi, ukasema hapana, lazima nitawaunga mkono watumishi wa Mungu, hawawezi kuteseka. Umeguswa, na wakati unapotoa unakuwa na furaha ndani ya moyo wako. Kwaya inasafiri mahali, ukasema nitawaunga mkono gari, basi leo nitajaza mafuta. Unafanya vile kwa furaha, sio ili kwaya wakuone kwamba unatoa alafu wakuchague kuwa kiongozi. Unafanya kutoka moyoni kabisa. Anasema Mungu anafurahishwa na mtu wa namna hii. Hebu tuangalie kidogo habari ya Malaki. Mungu anataka watu wake wamrudie yeye kwanza. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitabu cha Malaki ukisoma, kabla ya kukimbilia kule ghala zitajaa, anza kwanza, Mungu anasema nirudie. Kwa hapa Mungu anaongea na watu ambao anawaambia mmeniacha, rudini. Aelewa huu muktadha kwanza. Rudini, nirudieni mimi. Kwa kabla ya utoaji wa aina yoyote, mrudie Mungu, muone Mungu. Nakumbuka nimekuambia ukitoa zaka yako ujue kwamba unamwabudu Mungu. Ukitoa sadaka toa kwa lengo la kumwabudu Mungu. Unaposaidia yatima saidia kwa lengo la kumwabudu Mungu. Unapounga mkono wainjilisti, wachungaji, watumishi wa Mungu katika jambo lolote lile, unawasomesha shuleni, kuna ambao wanasoma shuleni kule kwenye vyuo, unawasapoti ada, lengo lako wewe ni huyo Mungu. Huyo Mungu ndiye unayemtazama. Mungu unamsaidia mtumishi wako na kuabudu wewe Mungu. Mtumishi wako asome kule Bugema, mtumishi wako asome kule Baraton, mtumishi wako asome, lengo lako ndio hilo. Na Mungu kwa ajili yako wewe Mungu. Hiyo ndio lengo lako hilo. Na unapotoa ile sadaka, kama unaweza kuomba kabla ya kuitoa, kabla ya kutuma ile ada, unaomba. Kabla ya hamjamnunulia mchungaji wenu usafiri, unaomba. Huwezi kununua wewe kama wewe, lakini unaamua kuchangia. Amekwambia ni milioni 20, wewe una 10,000. Usijisikie mnyonge kwa sababu ya 10,000 yako. Kuna mwingine ambaye yeye Mungu kwa baraka zake alizompa Mungu anataka atoe milioni 5. Hamwezi kudaiwa, sawa? Kwa wewe mwambie Mungu nina 10,000 na mimi natamani katika hicho kitu, na Mungu, lengo ni Mungu. Lengo ni Mungu, utaona matokeo yake. Kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 7 anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Kwa hiyo umeona hoja ya kwanza, Mungu anasema watu wamrudie. Hiyo ndio hoja ya kwanza. Kwa hiyo Mungu anawaambia watu wamrudie, lakini unajua baada ya hapo anawaambia kitu gani? Waache wizi kwa Mungu. Kwenye mstari ule wa 8, 3:8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na dhabihu. Hapa ndipo tunapokimbilia zaka na dhabihu. Lakini utaangalia Mungu anapoongelea kuibiwa, zaka na dhabihu inawakilisha nini? Hicho ndicho kilichoibwa. Kwa utakapoelewa kwamba zaka na dhabihu inawakilisha nini, hicho ndicho kilichoibwa. Mungu haongelei pesa, anaongelea kile ambacho zaka na dhabihu inawakilisha. Haya, tuendelee kidogo. Fungu la 9 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi, naam taifa hili lote. Hiyo ni fungu la 9. Fungu la 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Umeona, kabla ya kufika fungu la 10, ukiangalia fungu lile la kwanza, Fungu la 7, Mungu anasema nirudieni, nirudieni, nirudieni. Fungu la 8, nirudieni. Anasema mwanadamu anaweza kumuibia Mungu, lakini hoja ya kwanza ilikuwa ni kumrudia Mungu. Ndipo inakuja habari ya leteni zaka kamili. Sasa angalia fungu la 10, nirudie tena fungu la 10. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Tuende kwenye Kiswahili cha kisasa. Anasema leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha, kisha mnaweza kunijaribu. Aha. Sema nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Twende fungu la 11. Wadudu wanaharibu, au anasema wadudu waharibifu nitawakemea, wasiharibu tena mazao yenu. Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Tuangalie muktadha. Nini kilikuwa kinatokea Israeli wakati ule, ili tujue maana hilo andiko. Nifuatilie vizuri kwa makini, maana tunakaribia kumaliza. Wakati wa Malaki, Israeli walikuwa kwenye mgogoro wa kiroho. Tatizo halikuwa uhaba wa kiuchumi pekee, bali ilikuwa ni uasi wa agano. Aha. Kwa hiyo umeanza kuona anaposema ameibiwa, zaka na dhabihu zinawakilisha agano, makubaliano. Kwa mgogoro, Mungu alichoibiwa sio pesa, walimuibia ishara ya agano na makubaliano. Makubaliano ya kumtangaza Mungu kwamba ndiye anayewabariki. Yaani ukitoa zaka na sadaka umetangaza anayekubariki ni nani. Ukila umetangaza umejibariki we mwenyewe, zile nguvu zako ndio zimekuletea hiyo mali. Ndio maana ulinzi unaondoka. Sasa umeelewa kwamba hoja sio kutoa ili upewe, hoja ni nani unammilikisha ufalme. Tuendelee kusoma. Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television mtaona hizo slides ambazo hizi niliamua nitazisoma direct. Twende vizuri. Watu walidhani kuwa kujiwekea akiba na kutoitolea kazi ya Mungu kungewapa usalama, lakini matokeo yake yakawa ni uhaba na kukosa baraka. Israeli walikuwa kwenye hali ya uasi wa agano. Hii ni Seventh Day Adventist Bible Commentary volume ya 4, kitabu akielezea Malaki. Anasema hii inabainisha kuwa kuzuia zaka ilikuwa ni dalili ya nje ya ugonjwa wa ndani wa kutokuamini. Umeshaanza kuona wamemwibia Mungu nini? Wamemwibia Mungu trust. Wamemwibia Mungu imani. Ilikuwa ni ugonjwa wa kutokuamini. Wamemwibia Mungu haki yake. Wamemtoa Mungu kwenye nafasi ya ulinzi wakajiweka wao. Kumbe unapotoa zaka unasema sio mimi bali ni wewe unayenilinda. Unapokula unasema mimi ndiye naweza kulinda mali zangu mwenyewe, nimezitafuta mimi mwenyewe, acha nini. Unaanza kuelewa walichomwibia Mungu. Twende, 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 twende. Mungu hakuwaita walete pesa ili wawe matajiri. Aliwaita walete zaka ili athibitishe uaminifu wake katikati ya umaskini wao. Baraka ya madirisha mbinguni ni lugha inayoelezea mvua ya kiroho inayolowesha tabia, si ongezeko la namba za benki pekee. Madirisha ya mbinguni. Naendelea, hii nitaisoma zaidi, nitasoma zaidi, nitasoma zaidi. Madirisha ya mbinguni. Ninaangalia SDA Bible Commentary volume ile ya 4 ukurasa 131. Nasoma kwa Kiingereza alafu nitaisoma kwa Kibantu. Windows of Heaven. Compare Genesis chapter 7 verse 11 and chapter 8 verse 2. Not only will there be plenty of rain to remove all fear of drought, but through these openings, so to speak, the divine blessing will be poured out in great abundance. Madirisha ya mbinguni. Linganisha Mwanzo 7:11 na 8:2. Haitakuwa tu kwamba kutakuwapo na mvua tele ya kuondolewa mbali hofu yote ya ukame, bali kupitia fursa hizi, tuseme hivyo, baraka za kimungu zitamwagwa kwa wingi mkuu. Baraka za kimungu ziko za aina nyingi kabisa, ni nyingi kabisa. Ninaendelea kwenye Bible commentary ile ile. Blessing, maana yake baraka ni zipi sasa? Blessing, not necessarily a material blessing, though that seems to be emphasized here.
See on verse 11. For the material blessings God designed to bestow upon his people. See Patriarchs and Prophets, page 27 and 28. Baraka si lazima iwe baraka ya kimwili, ingawa hilo linaonekana kutiliwa mkazo hapa. Tazama maelezo ya mstari wa 11 kuhusu baraka za kimwili ambazo Mungu alikusudia kuwakirimia watu wake. Tazama ukurasa wa 27 na 28 wa kile kitabu ambacho nimekisema hapo juu. Kwa hiyo hapa anapoongelea baraka, nakwambia ni kweli kabisa kuna baraka za kimwili zipo, zimetajwa nyingi tu. Amesema hapo ni kweli zipo, lakini sio hizo peke yake. Kwa usije ukapima baraka kwa kuangalia wateja wangapi wanakuja kwenye biashara yako, lakini pima pia baraka kwa namna ambavyo hujaenda hospitali kwa muda mrefu. Pima baraka kwa jinsi ambavyo nyumbani kwako kuna amani. Pima baraka watoto wako jinsi ambavyo wanakaa vizuri. Kwa usije ukalinganisha kwamba madirisha mbinguni, napoongelea naongelea tu habari ya baraka za kiuchumi. Hizo zipo, lakini si wakati wote tutazipata kama zilivyo, maana neno baraka ni zaidi ya uchumi wa kawaida na fedha zinazoshikika. Kuna kitu ambacho sitaki niondoke kabla sijakisoma, ni yule mharibu ambaye nitamkemea yeye alaye, devourer. Probably reference to locust, which were so destructive of crops. See Joel 1 verse 4. The Lord here promised material prosperity to those who are faithful in tithe paying. Hiyo ni Bible commentary, ukurasa ule ule tunaendelea. Sasa katika kipengele cha alai, naongea kwa Kiswahili sasa. Pengine ni marejeo ya nzige ambapo walikuwa waharibifu sana wa mazao. Tazama maelezo ya Yoeli 1:4. Bwana hapa anaahidi mafanikio ya vitu kwa wale walio waaminifu katika utoaji wa zaka. Kwa hiyo kumbe baraka pia inawakilisha baraka kabisa zinazoonekana. Kuna wengine wametoa wakaona wateja wanaongezeka. Kuna wengine wametoa wakaona biashara zinaongezeka. Kuna Masai mmoja kule Tanga alitoa zaka kwa uaminifu kabla hajajua mengi, ng'ombe wakaanza kuzaa mapacha na mbuzi. Lakini usikariri kwamba wote mtapata mapacha. Ukaanza kula, mbona mimi nimetoa sijapata mapacha? Hapana. Zaka ni kweli na baraka zake, lakini baraka za kimungu lazima uangalie Mungu amekubariki namna gani. Oh, Mungu atusaidie sana. Baraka ni nini? Baraka Malaki 3:10 si mara zote ongezeko la fedha. Baraka ni hekima ya kusimamia kidogo ulicho nacho, amani inayopita akili zote, ulinzi dhidi ya tamaa inayoharibu familia. Kimahusiano ni uponyaji wa ndoa, familia imara, washauri wenye hekima, hata kupata mtu ambaye hata kusikiliza somo ukalielewa. Unaweza ukashangaa hivi unaposikiliza na unabarikiwa, ni baraka ya zaka uliyotoa, lakini wewe huoni. Ukija kuna baraka kiroho, amani ya ndani, unakuwa na utulivu ndani ya moyo wako. Kuna baraka za kiuongozi, ulinzi, zote hizo baraka za kiafya ambao ni uchumi na vitu kama vyote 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 hivyo vyote ni sehemu ya baraka hiyo. Lakini sikia, Mungu anapotoa ahadi ya baraka hizo zote, kuna nyingine ameitoa hapa, anasema kwamba atamkemea yule anayeharibu, ambaye tumemtaja pale juu mwanzoni kabisa. Kukemewa kwa mharibu ni tendo la ulinzi wa kimungu ambalo linarudisha utulivu katika nyumba ya mwaminifu. Hii si ahadi ya kutopata matatizo, bali ni ahadi ya kuwa na ulinzi katikati ya mfumo wa dunia ulioharibika. Hii ni ahadi ya Mungu ya kutuliza hofu na mahitaji yasiyo na ya lazima yanayokula rasilimali. Kuna watu ukiingiza huku magonjwa yamekuja, pesa yote pia imeisha. Huyo ndiye mharibu, huyo ndiye alaye. Mungu anasema nitamkemea huyu. Ukijua tu kuniheshimu, sio kunipa ili nikufanyie, ila kwa ibada ya kuniachia nilinde mali zako. Kuanzia leo badilisha nia yako ya ndani. Mungu anaposema atafungua madirisha ya mbinguni, mchakato huo huanzia ndani. Mtoaji ananawiri ndani kiroho. Sijasema ananenepa, ananawiri. Kuna tofauti ya kunenepa na kunawiri. Ni vitu viwili tofauti. Kunenepa ni ugonjwa, kunawiri ni kupendeza. Utoaji wa hiari huachia vichocheo vya dopamine na endorphins ambazo zinatibu unyong'onyevu na msongo wa mawazo, kurekebisha utendaji wa neva za vagus. Ukarimu wa dhati unatuliza mfumo wa neva, ukimwezesha mwanadamu kuwa na hekima ya kusimamia kidogo alicho nacho. Huu ndio muujiza wa kutosheka.
Mpendwa mtazamaji, tunakaribia kufika mwisho. Kuna vitu natamani uweze kuvipata kwa haraka. Kabla sijafunga niongelee neno mkanijaribu. Mungu anaposema anajaribiwa maana yake ni nini? Hili siwezi kufunga bila kulitazama hili neno. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Neno lilotumika mkanijaribu kwa njia hiyo ni neno ambalo kwa Kiebrania ni neno bakan, kupima au kuthibitisha. Hii ni kumwamini Mungu na kumwachia utawala wake ulioibiwa au ulioibwa na watu kwa kutaka kujiongoza wenyewe na kuchukua nafasi ya Mungu. Ndio maana ukanijaribu. Sio kujaribu na kufikiria wewe Mungu ajaribiwe. Mungu anamaanisha hivi, niachie madaraka ya biashara yako uone. Ndio maana yake. Walihamisha tumaini la usalama wao kutoka kwa Mungu na kuweka kwa mali zao. Kitabu cha Counsels on Stewardship ukurasa wa 154 anasema wengi wanajenga maghala duniani huku roho zao zikiwa tupu kuelekea kumwelekea Mungu. Hawezi kuona kuwa usalama wa kweli upo kwenye kutoa, si kwenye kulimbikiza. Kila tendo la ukarimu kwa usahihi ni ibada, na kila ibada ina matokeo yake. Counsels on Stewardship ile ile ukurasa wa 15 anasema mfumo wa zaka na sadaka ulipangwa na Mungu ili kumnufaisha mwanadamu ambaye ana tabia ya kuwa mchoyo na mnyimi, na kukuza ndani yake roho ya ukarimu na upendo wa kujitolea kama wa Kristo. Kumbe utoaji huu unakusaidia wewe. Mungu atusaidie sana. Nikumbushie mafungu machache. Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, watawatilia vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wakorintho wa pili 6:9 fungu la stari la 8, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mungu aweza kuwajaza neema yake kwa wingi, mpate kuwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana kwa kila tendo jema. Mithali 11:24 mpaka 25, kuna atawanyaye lakini huzidi kuongezewa. Mtu mkarimu atanenepeshwa, naye anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Zaburi 41 fungu la kwanza mpaka la 3, heri anayemfikiria maskini, Bwana atamponya siku ya taabu, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. 19 Mithali 17, amemhurumia maskini, anayemhurumia maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kila tendo lake au kwa tendo lake. Yapo mengi mafungu ya kusoma kukuelimisha kuhusu hii, lakini umeshaelewa kosa liko wapi. Mungu akubariki. Kuanzia leo, elewa namna ya kuchota baraka, sio kuzitafuta baraka kwa kumhonga Mungu, bali ni kutoa kwa lengo la ibada na kuguswa moyoni kwa tukio ambalo liko mbele. Mimi sijui, lakini nimeona watu wengi sana ambao wamekuwa wakiwabariki watu na wakaona matokeo ya baraka zile kwa sababu walimwabudu Mungu. Leo na kuombea Bwana azikumbuke sadaka zako kama anavyosema Daudi. Bwana azikumbuke kwa kuwa ulitoa kwa moyo wa imani na moyo wa ibada. Lakini Bwana akusamehe pale ambapo ulitoa vibaya, ili uanze kutoa vizuri upya. Tunapoingia kwenye maombi, kuna watu najua mnapitia changamoto mbalimbali. Popote pale ulipo, unafuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya television, endelea kutuma maombi yako. Tunakwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako aliyeko hapa, anayefuatilia kipindi hiki. Leo umetukosoa, leo umetuonyesha tulipokosea, tusamehe. Tunapokuja katika njia ya ibada kwa matoleo mbalimbali, naomba ukatubariki. Najua hata sasa hivi tunavyoongea hapa kuna watu tayari wameguswa kukuabudu kwa njia ya matoleo katika maeneo yao, katika makanisa yao, katika njia mbalimbali. Wabariki kwa sababu wamejua kukuabudu na sio kukuhonga. Na wanapofanya hivi, wafanye kuwa ushuhuda ambao wataona matokeo haya kwa ajili ya utukufu wako. Maana hakuna yeyote aliyekuja kwa nia ya dhati ya ibada ya matoleo akaondoka bure. Asante maana unakwenda kutenda. Naomba kwa ajili ya wagonjwa wanaofuatilia kipindi hiki wakapokea uponyaji. Naomba kwa ajili ya wanafunzi ambao wana changamoto mashuleni. Naomba kwa ajili ya ndoa zenye changamoto. Naomba kwa ajili ya watoto ambao wana changamoto katika malezi na ukuaji.
Naomba kwa ajili ya wale ambao wana changamoto katika kazi na mahusiano, vijana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini wameshindwa kuona yule ambaye ndiye sahihi katika maisha. Wote naomba kwa ajili yao. Baba, ukapate kubariki kila mmoja, bariki kazi za mikono ya watoto wako wanaofanya biashara, wakulima, wafugaji, baraka yako ikawe juu yao, na kuanzia leo wakaone baraka na neema na kufunguliwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.